Kwa hiyo chanjo ya korona ni kitu muhimu sana, na ndiyo maana tunapiga vita na tunahamasisha watu wachanje, lakini hakuna aliyelazimishwa kuchanja hata mtu mmoja. Ni hiari yako mwenyewe kuchanja ili ujilinde wewe, familia yako na watoto wako. Na nafurahi nimekuona mbunge wangu hapa, labda unaweza ukawa una kitu kuhusiana na swala hili la korona. Karibu mbunge wangu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa kwa kunipa nafasi hii. Niko na ndugu abiria hapa, hawa ni wananchi wangu kutoka jimbo la Bonyokwa. Mheshimiwa Rais, mimi nina swali kuhusu hii chanjo. Hii chanjo ya korona, Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa, watu tumekuwa na maswali mengi. Mheshimiwa, mara hii chanjo mtu akichomwa akiwekewa barubu hapa inawaka, au akiwekewa msumari unanasa. Unaweza ukawaambia nini kuhusu swala hilo hawa wananchi wangu wa Bonyokwa?
Nashukuru mheshimiwa mbunge kwa swali lako, na nilikuwa nakusikiliza kwa makini sana, lakini nikagundua umeshanisoma na mimi nimekusoma. Nashukuru sana. Lakini swala la chanjo, naomba nikwambie jambo moja. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zilichelewa kupata chanjo, na hii ilikuwa ni kwa sababu tulitaka kupata chanjo bora ambayo haina madhara kwa wananchi, na ndio maana kipindi kile zile video zina trendi, watu wanaweka taa zinawaka, wanaweka funguo zinanasa. Tanzania tulikuwa hatujaanza na chanjo, tulitaka tupate chanjo bora ambayo haina madhara kwa wananchi. Sasa nikuulize mbunge swali moja, toka chanjo ya korona imeingia Tanzania, kuna mwananchi umeona ameweka taa imewaka? Kuna mwananchi unaona ameweka funguo imenasa? Ni kwa sababu chanjo yetu ni bora, tumeithibitisha na tuna imani nayo, na ndio maana tunasema kuchanja ni ujanja. Labda kama una swali lingine mheshimiwa mbunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa, nimekupata vizuri na imani kuanzia sasa Mheshimiwa Rais nitawahamasisha wananchi wangu wa Bonyokwa waweze kupata chanjo, lakini